Tuko katika mkoa wa Kilimanjaro na hapa tulipo ni eneo maarufu kama Njia Panda, ambapo mkono wangu ukielekea huku unaelekea Rombo ama Taveta huko mpakani mwa Kenya na Tanzania, lakini ukienda mkono huu ni unaenda Dar es Salaam, unaenda Tanga na kwingineko, lakini ukienda upande wa mbele huko ni upande wa Arusha ama Moshi mjini. Tumetembelea moja eneo ambalo ni maarufu sana, ambalo kila msiba ambao unafika hapa, hasa ukielekea huko Uchagani vijijini, basi lazima wale ambao wanapita eneo hili wapumzishe kwanza mwili, halafu baadaye waelekee majira asubuhi asubuhi, kama wanafika saa 2 huko. Lakini tumepata fursa ya kuzungumza na wenyeji wa hapa, wametueleza siri iliyopo katika eneo hili, ni kwa nini watu wanakaa mpaka kukuche ndio waelekee huko kwa ajili ya kupumzisha ndugu zao.
Kutokana na ile eneo linatambulika kama njia panda, yaani sehemu ambayo ni barabara ambazo zilizokwisha kukutana. Mfano labda maybe hapa unaelekea Marangu, lazima uende mkono wa kulia, unaenda Kibosho lazima uende mkono wa kushoto. Kwa hiyo ndio sababu wengi wao wanapenda kukutana na mahitaji tofauti tofauti.
Kwanza cha kwanza hapa hivi, sifa ya kwanza hapa hivi, cha kwanza kuna ulinzi mzuri. Mali ya mtu wala gari la mtu haliwezi haribika. Ulinzi kwa kifupi, yani umejitosheleza. Ndio.
Kingine?
Kingine hapa hivi pana mandhari nzuri, parking ni nzuri, kuna sehemu ya kukaa ukapata chakula, ukapata kinywaji chako, safi kabisa.
Asante sana.
Hilo ni kweli kabisa kutokana na nini? So, kwa huku kwetu sisi utamaduni wetu wameshazoea kwamba mwili wa marehemu unafikishwa asubuhi ya alfajiri. Si ndio sifa ya kwanza ya Wachaga kwa upande wa kwetu huku Marangu.
Ikipelekwa usiku ni kama hauingii au ni nini?
Yote ni changamoto.
Au watu watajuaje kwamba amefika?
Cha kwanza kupelekwa usiku au kupelekwa usiku au kupelekwa asubuhi, vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Kutokana na nini? Inategemea na uwezo wa familia iliyopata janga hilo la msiba au familia ikoje. Kutokana ukipeleka mwili usiku muda kama kuanzia saa 4 kuendelea, watu watakuwa ni wengi, wanatakiwa kuwale wanywe. Hizo process unakuta familia inashindwa kufanyeje kukizi hivyo hayo mahitaji.
Hawana uwezo wewe.
Cha kwanza hicho. Cha pili, kwa wanaopeleka asubuhi pia ni formula yao, yani wamejiwekea hivyo, yani ni wao wamependa iwe hivyo. Lakini hata ukimpeleka hata usiku au ukimpeleka asubuhi vyote ni sawa tu, ataikuwa ndani, kesho asubuhi atatolewa nje.
Kinachoelezwa kwamba hapa njia panda ni sehemu ambayo ni ya kata mti panda mti, watu wanakunywa bia, wanakunywa mbege, kwa hiyo wanakuwa wamelewa sana, wanasubiria ziishe asubuhi ndo waelekee nyumbani kupeleka mwili. Je, ina ukweli wowote hiyo?
Hiyo sio kweli. Kutokana na nini? Mtu akiamua kukaa mahali kama hapa hivi, anataka apate hapo burudani yake, kesho kucha aende kwenye shughuli zao. Sio watu waliopo hapa wanakunywa pombe. Kuna wanaotumia vinywaji laini laini, sio jamii ya pombe. Hata kama kina ulevi fulani, lakini akimfanyi mtu afanyeje apoteze network, anakuwa anajielewa tayari. Sifa yoyote kwanza ya Mchaga anaheshimika nyumbani. Cha kwanza, hata msimu wa sikukuu mnaonaga wenyewe watu Wachaga wanavyojifungasha familia zao zote wanakuja wapi? Kijijini. Kwa hiyo pia hivyo hivyo Mchaga yoyote hata akifia, hata kama ni nchi ya tofauti na Tanzania, kwa gharama zozote lazima alete, kutokana anaheshimika wapi? Nyumbani. Yani Mchaga atakage hapo azikwe tofauti na nyumbani kwake.
Na kuna ukweli wowote kwamba pia hii misiba inapelekwa asubuhi alfajiri kwa sababu ya kuonyesha ufahari kwamba zimekuja kosta ngapi au ameletwa na gari ya namna gani marehemu?
Hiyo brother inaweza kuwa ni kweli kutokana na nini? Saa nyingine Wachaga wanataka sifa kwa sababu yani kunategemea na kipato chao. Mtu anataka ajionyeshe kwamba huko mjini anaishije na watu, pia yukoje na watu. Kwa hiyo wanavyokuja wingi ndio hivyo hivyo unavyojua mtu anafanyeje, anaishi na watu huko mjini vizuri. Ndio hivyo unavyoona wanakuja watu wengi, watu tofauti tofauti, wakubwa kwa wadogo, hivyo hivyo yani.
Okay. Hapa njia panda, mwisho kabisa, vijana mnanufaikaje na uwepo wa hizi biashara nyakati zote masaa 24 hapa biashara zinafanyika, lakini nyakati za usiku wateja wenu wakubwa ni hawa wanaosafirisha ndugu zao, hasa wanaotumia kosta?
Kwa mimi kama mimi nikijiongelea kutokana na fanya kazi yangu ya uendeshaji wa bodaboda, mimi kazi nanufaika nayo kutokana napata abiria. Pia hata kama sio abiria unaweza ukatumwa hichi kimzigo peleka sehemu fulani, hichi nini chakula peleka sehemu fulani, hivyo yani. Yani inakuwa mfumo wa kazi, yani kazi zipo na kazi inaingia na kutoka.
Wengi wanakuja hapa hivi na ndugu zao kwa sababu ni marehemu. Wanakuja kwa sababu hapa wanapata chakula, mahali ya kupumzika mpaka asubuhi.
Hamna shida yoyote, kuna parking nzuri ya magari, hamna malipo mengine parking ya magari. Kwa hiyo wanakuja hapa ili kupumzika asubuhi akiamka, kwa sababu kuna wengine wako na pombe kichwani wanapumzika asubuhi ili waendelee na safari. Mahali wanapotoka wakuta safari ndefu, kwa hiyo wanapitia baa nyingi. Wengine wanasema wanaenda kuchimba dawa, kumbe wanaendelea wengine kunywa nini. Kwa hiyo wanashindwa kuendelea na safari, saa nyingine wanalala huku, wanasema mahali ya kupumzika hadi asubuhi ili waendelee na safari, ndio wanapaki hapa njia panda.
Kwa unapokucha asubuhi wanakuwa bado wanakunywa au ndo inakuwa pombe imeisha, wanaamua kwenda kupeleka maiti nyumbani?
Inakuwa pombe imeisha, ndo wanaendelea na safari kupeleka maiti yao, labda waenda Arusha au huko Marangu, Rombo. Safari zinaendelea.
Kwa hiyo kinachosababisha wao walale hapa hadi asubuhi ni nini?
Kwa sababu unakuta mtu ana usingizi na barabarani na ukuta kaonja kidogo pombe kidogo, kwa hiyo lazima apumzike
Apumzike hapa
ili waendelee na safari asubuhi kusha kucha.
Kwa mara nyingi wakishafikisha kule miili huwa tayari pombe imeshaisha kichwani.
Hadi apumzike alale kwanza kidogo pombe, yani asubuhi ile akiamka kuna pombe nakuta imeshapungua.
Mimi hapa naweza nikasema kwamba yani matukio kama matukio yanatokea kila muda, ndio eh. Na yani kama matukio yaliyotokea hapa juzi hapa, sijui juzi sijui jana, kwamba ni yani marehemu kakutana na kisanga na kisanga yeye kukutana naye, si ndio? Yani jeneza la marehemu limekutana na kisanga na kisanga cha nini? Ajali yenyewe sasa. Sasa hiyo ajali mwanangu, sawa? Wewe mwanangu, wewe muelewa. Sawa? Sasa sikia nikwambie, sawa? Hiyo mwanangu, hiyo waga kawaida hiyo. Mi mtu wa barabarani mimi mwanangu. Sasa kusema kitu kimoja kwamba ni hapa njia panda. Hapa njia panda kwamba ni hapa njia panda kwamba kuna katika hapa kwamba Rombo town Moshi. Moshi au Chuga. Ndio? Ndio hivyo yani. Yaani hapa ni wewe tu ukijidai hapa, yani wewe uhakika hapa unaweza ukapumzika hata hapa mpaka asubuhi ukachomoa chomo wako ukasepa zako.